Hello my country people, this is Director J kama kawaida. Tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Tuko Nairobi, Kanairo home. Asanteni sana watu wangu wa Kisii kwa kutusaidia sana kwa mahali popote tulifika. Mafans wote wa Kisii and everyone from Kisii including my pastor here. Tunashukuru sana. Na pia nashukuru sana kwa wito ambao nimeitwa hapa kwa hii ofisi la kansla wangu Mr. Sami. Karibu sana Bwana Sami, uniambie ni nini umeniitia hapa. Tuko hapa na bwana nani?
Ngala mase.
Mr. Ngala, Pastor Ngala ama Bishop Ngala. Yes.
Karibu sana bro.
Yes.
Najua wewe umekuwa ndugu yangu sasa. Ndio maana unasikia nimeweka jina bro.
Bro.
Hata kwa shukuru kwa kuja kwenu. Nimewaitia jambo ambalo wakati nilipolipokea nilisikia vizuri sana. Nikaona hili jambo inabidi niwaite mje tukae pamoja tusherekee.
Yes.
Sasa naona kuna kadalili fulani hivi, nika kitu kazuri. Hivi was it yesterday masaa ya jioni jioni tu hivi nikapokea simu. Nilipoipokea hiyo simu ilitoka kwa Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel alikuwa amenyenyekea. Akaniongelesha na raha zake zote.
Pastor huyo Ezekiel.
Pastor Ezekiel huyu huyu mmoja tu hivi. Akaniongelesha na raha zake zote. Sasa nikamuuliza, kitu kikubwa kabisa kimefanya uniite ni kipi, unipigie simu? Nikauliza, is there a way naweza mpata Rosemary tuongee na yeye? Nataka tukuje sisi pekee yetu tukae tuongee.
Wa.
Najua hapa kuna jambo lililo nzuri. Nikaona acha niwaite, lakini sana hasa wewe kukuita si eti nacheka. Kiliniuma, lakini nikaona acha tu. Juu wakati mzee tulisafiri kwenda Kisii, pale niona kweli wa Kisii ni watu wakarimu sana, walifanya jambo nzuri sana.
Ndio. Ni kweli.
Imagine pale tulikuwa tumekodisha vitu pale, yani tumeomba vitu, tumekaa pale kidogo tu hivi. Wadada wakatokea from nowhere.
Of course.
Wakatuletea maji moto. Kulikuwa na kabaridi kale kakali.
Kabaridi sana.
Wakatupatia maji moto pale tukanywa. Wewe mahali hapo mahali tuliketi tukiongea na mama mkwe, mama mdogo wa Rosemary.
Yeah. Wa Rosemary.
Nami nikakuja nikatoka kwa sababu ya shughuli zetu.
Ni kweli.
Lakini nasema bro, pole pole. Alikanyagwa na tractor.
Ati usiniambie. Ilikuwaje? Pastor, hebu nigusie kidogo.
Pole pole ndugu. Hii unajua kazi ambayo haina majuto hiyo kazi utaifanya na raha zako zote. Na and by the way, you don't have that the testimony ya kuja kusema haya katika hii kazi yangu kulikuwa na mapito fulani haya nikayapitia.
Ni kweli.
Mzee Ezekiel aliarrive nyumbani. Akampata huyu pale pale mahali tulikuwa tumeketi pale.
Jesus.
Huyu atakusimulia mengi.
Au kuona?
Huyu alikunjwa.
Bishop. Pole pole.
Alikunjwa.
Ai.
Yaani niona kama amevalishwa anyway, that's the type of the work that we do.
Yeah.
Sometimes we don't expect everything to come in a silver plate. No, sometimes things come in a very bad way.
Of course, you are right. You are right.
Anyway, kuwaita kwenyu hapa, nimewaita tu niwajulisha kwamba Ezekiel ni kama ameona njia sasa. Sasa vile ameona njia, ni sisi tufanye nini?
Hallelujah.
Tufanye mkaso. Tufanye mkaso kabisa mpaka tuone amerudi kabisa katika njia.
Amen. Amen.
Hii ndio raha yangu hiyo.
Hiyo ni furaha.
Mi kabla sijasema amen.
Amen.
Ai, mi najua
Lakini niseme ya nyumbani.
Unajua, Pastor, kile kitu ambacho kilinipatia dalili ni vile Rosemary kutupeleka mpaka kule. Hata ingawa hatukukutana, lakini vile tulifika Kisii na labda Ezekiel alijua hii maneno.
Jambo la maana sana.
So hiyo kitu na tukasema pale tutaendelea kuomba. Na unajua maombi yanafanya kazi, maombi yana nguvu. Maombi ni kama vile stima. Huwezi kanyaga waya wa stima. There is power ambazo huzioni. Sasa hivyo ndio maombi inafanya kazi. Na mimi nilijua, unajua mtu akiwa na huduma kubwa lazima apitishwe kama vile dhahabu.
Lazima ipite sehemu kadhaa ndio iitwe dhahabu.
Yeah.
Hivyo ndio Ezekiel anapitishwa. Hebu endelea Pastor. Sasa baada ya kutoka sisi ndo ikawaje? Hebu nieleze.
Yaani hata kabla sijakuambia vile kulienda, tumpatie ndugu, atupatie. We tupatie uondo vile.
Pale. We. After pasiku nani Ezekiel kukuja, acha nisimuite pastor lakini Pastor Ezekiel kufika ilikuwa noma.
Alikupata huko kwao.
Lakini wajua ni mahali nawekewi makosa sometimes ni vile hajaifanya hii kazi. Sisi ambao tumeifanya hii kazi kwa muda mrefu, tukienda mahali kama yale. Uliona wakati nilifika tu hivi, niliwauliza hapa msalani uko wapi? Nikatoka, nikaenda mpaka pale juu nikapaangalia. Nikarudi nikakuambia kumbe hii boma iko na gate mbili.
Yeah.
So hivyo ndio vitu vya kwanza. Unajaribu unafanya spiritual mapping.
Mapping, yeah.
Kikiumana utatokea wapi?
Ni kweli.
Kitambo security ije utaingilia wapi?
Sasa unajua
Ni kweli.
Huyu unajua alikimbia kwa kanyumba kalikuwa hapo kando na huo ndio mwisho wa barabara.
hapana, mahali nilikuwa nafika, ilifika hapo mbele nikakumbuka nyuma ya kamera kuna mke wangu.
Ay, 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 ay.
Sasa mwanaume anatoroka aje hapo?
Alikufuata akaacha kamera.
Hii ndio uzuri wake. Akumbukangi.
Akumbukangi.
Ezekiel ingekuwa anakumbuka kamera angekuwa ashavunja. Aki.
Kweli.
Lakini wacha sisikie hii.
Anaweza kuingojea wakati mwingine.
Ay, ay, ay.
Ai, ai.
Lakini we should thank God for all.
Sure, sure.
Yeah.
Ile maana ya kwetu kukanyaga kule ilikuwa na maana sana.
Ni kwa maana sana. Kubwa sana.
Hata vile kusema yule mkeo atupeleke ilikuwa ya maana sana. Si unaona imeanza kuleta mazao.
Kabisa, kabisa, kabisa. Na kama kweli, kama ni kweli, na kweli pastor. Unasema ukweli. Ule jamaa amekupigia simu mwenyewe akasema anataka Rose.
Nakwambia vile mchungaji amesema, pako na tunda limeanza kuonekana kwa umbali. Sisi wa Kisii, unajua tulikuwa Kisii niwafunza funza Kikisii kidogo tu hivi. Kuna kale kamaua kwa kwanza kanakotokea, tunagaita egesicha.
Ikisicha.
Egesicha, yes. Ako egesicha kameanza kuonekana kwa umbali. Unajua huyu dada kama tungepata fursa nzuri, tuende kwa kina Ezekiel, kwa mama kabisa, sisi wachungaji tuende kwa mama kabisa, tuende tumkalishe, tumuongeleshe.
Kabisa.
Yule mama hata yeye mwenyewe angebadilika, angebadilika.
Kabisa.
Na kubadilika kwake angemnenea, mwambie Ezekiel, kuja nataka nikuone hivi.
Na unajua pastor, mkewe Rose alitupeleka kwa mke wa tatu wa babake Ezekiel.
Watatu. Sasa hapo ndipo mahali kosa ilitokea.
Kwa hivyo sisi tulikuwa tunataka kujua na ni misingi. Ile ni misingi kwa sababu babake tuliambiwa na yule mama alioa wake wanne. Sasa ni misingi imeanza kumfuata nani? Pastor Ezekiel. So ile madhabahu ambayo ilikuwa inafanya kazi pale kupitia maombi ikivunjika. Ukisoma Biblia katika Judges chapter 6 pastor, kuhusu yule Gideon.
Yes, Gideon.
Unakumbuka ile historia?
Yes.
Alipokuwa anataka kujenga madhabahu ya akavunja madhabahu ya babake ajenge madhabahu ya Mungu. Biblia inasema kwamba alienda na dhabihu ya kwanza, lakini Mungu akamtokezea akamwambia ulikuwa ni uvunje na ujenge.
Madhabahu ya Mungu.
Ukisoma ni nini Judges chapter 6, akaambiwa chukua nini dhabihu ngapi? Mara mbili, ya kuvunja madhabahu na ya kujenga nini madhabahu. Na baada ya hapo si walianza kupata ushindi wana Israeli.
Walipata kupata ushindi.
Kwa hivyo ile madhabahu ya wale ukoo wao wa kina Ezekiel umeanza kuvunjika.
So ukiangalia pale
Na huenda hii maneno anayosema pastor ikawa ni ukweli kama walikutana ama alipigia simu.
Ezekiel ndiye masaa alinipigia. Alinipigia saa 4 na dakika 15 ya mchana, si usiku.
Okay. Wow.
Unajua ingekuwa usiku ni kumaanisha kwamba huyu jamaa ameanza kuizi upweke. Lakini ni saa 4. That is the time a man is very busy.
Of course.
Sasa mwanaume akiwa busy hayo masaa na alafu anapiga simu ni kumaanisha kitu kimemfanya kimemchokora akili sana.
Ni kweli.
Sasa na yeye ukisikiza kwa umbali Kulingana mwanaume vile anavyoongea na hata matamshi yake vile anavyoyaongea, unaona ni kama anataka kumweka nani mbele kidogo, anataka kumweka Rose, anataka kumweka Rose mbele kidogo, anataka kumweka.
Ndio. Rose. Okay.
Hata wakati nilipomuongelesha na sasa mtakuja na yule dada, hata kujibu hakunijibu.
Kwani nakuuliza, ngoje pastor, nikukate kidogo. Nakuuliza, baada ya Rose kutupeleka kwa yule mama mkwe ambaye alikuwa anampenda sana, ingawa sisi tulikuwa tunataka mamake hasa wa Ezekiel, akatupeleka kule na tukaongea yale maongeo tuliongea na ikafanya.
Mhm. Mm.
Mulienda tena tulipoondoka sasa na pastor.
Nafikiri umekuwa busy hujaona hizo video.
Mimi nilisafiri bwana na nimekuwa sijaona hata sijaona
Sasa tulifika kwa mama mkwe mwenyewe sasa.
mamake Ezekiel sasa.
Yeah.
Maana yuko.
Tulifika na ni si mama mbaya. Tulikaa chini tukaongea, japokuwa hayuko fluent kwa Kiswahili,
Oh, okay.
Mhm.
lakini ni mama.
Hiyo ni kawaida ya nyumbani kwetu.
Yeah, lakini ni mama alitupea muda wake, ni mama alitukaribisha kule.
Okay.
Hata sijui Rose alikuwa anaogopa nini kwenda huko.
Sasa na ni vile alilelewa sana na alafu lengine alifikiri Ezekiel atakataa.
Na huyo mwingine.
Nafikiri hata kwa sababu ni mamake mwenyewe.
Sasa wakati alitupata hapo alitutoa mbio.
Alafu
Alitutoa mbio mpaka
Kwa mama mwenyewe sasa.
Hujaona hiyo basi?
Sijaiangalia, nimekuwa sama obisi.
Alitutoa mbio tulipitia kwa msitu.
sasa ndo nasema sasa
Mimi, Rose na kuna kijana mwingine alitusaidia kidogo wa hiyo boma.
Na mke wako.
okay.
Hiyo ndo alituenda akatupatia mahali tukalala, akatuonyesha hoteli fulani tukapata.
Mhm.
Tukiamkia kuja kufika Kisii hivi kubook, wakati tuna book hivi tukapokea simu ya dada mkubwa, dada mkubwa wa Ezekiel.
Wa Ezekiel.
Akasema pia yeye anataka kutuona. Yeye kwake ni karibu na Kisii, upande mwingine.
Mhm.
Sijui hiyo pande, sijui majina za huko sijazishika.
Mm.
So tukaenda pale, tukapatana na alikuwa ameita huyo mama mkwe huyo mwenye amezoeana na Rose.
Aha.
Wakakaa chini pale wakamadvise, ilikuwa lady.
Bas, sasa unaona maneno. Nafikiri hiyo ndio ilianza kumgusa Ezekiel after getting the advice from his people.
Mm. Mm.
Ndiposa akaja akampigia simu pastor. Nafikiri inaweza kuwa ilimgusa hata ingawa alikuwa mkali kwenu, lakini kwa sababu ni nyumbani, watu walisema damu ni nzito kuliko maji.
Lakini
Sasa nilikuwa naomba tufanye hivi. Mimi nimpigie simu.
Oh yes. Na uweke loud tusikie atasemaje.
Niweke loud, lakini nyinyi msiongee. Na sijue kama mko hapa ama mnaonaje?
ingekuwa mzuri sana nisikie yeye mwenyewe akikiri hiyo maneno.
Ndio nasema nipige simu alafu nyinyi msiongee.
Oh.
Itakuwa sawa.
Asije akawa ni kama na
Naweza taka sana kusikia akisema, kwa sababu itakuwa kwangu itakuwa ni kama dream come true.
Basi mpigie. Hapana, hapana, hiyo ni ukweli na mimi naamini. Naamini.
wewe mzee anabadilika.
Atabadilika na atarudiana na Rose. Kale kanyangarika katatoroka. Wacha tukaite kanyangarika leo. Mpigie.
Hata wakati nilimwambia, hey, ulipeleka mbio watu mbio sana nyumbani kuliendaje? Alicheka akaniambia bana.
Akacheka.
Pastor Ezekiel, habari ya jioni.
Yes. Nzuri mchungaji.
Umeshinda salama?
Kwa salama kabisa.
Nafurahia sana. Jana ulinipigia simu nikafurahia sana. Lakini kuna kitu ulinificha jana, ukitaka kunifichulia.
Sasa
Ile yale marumbano yalionekana nyumbani.
Yes.
Niliona pale ulipeleka kijana mbio sana.
Sasa unajua hii kijana ninaona sasa, unajua hata kama mimi niko na makosa, huyu Rose sasa yeye ndiye anafanya makosa hii inakuwa mingi sana, kwa sababu yeye hawezi tembea na huyo kijana kila mahali, wanatembeanga na yeye na huyo hao watu wake wa kamera. Sasa unaona hii maneno hata mimi naona niweke mahali pazuri na nipea stress sana mchungaji.
Lakini kuna mahali umegusa hapo vizuri, nimesikia wasema hata kama uko na makosa,
Yes.
kijana anakupeleka mbio.
Ndio kunifuata fuata.
Naona unajua maneno ingine naye si vizuri kuwa hewani kila wakati kila wakati. Maneno ingine ni vizuri sasa watu kukaa chini kusuluhisha, ndio ijulikane iko namna gani. Mambo hii ya mtandao iletangi shangwe sana.
Kwa hivyo mchungaji, unataka mambo yarekebishwe yawe shwari ama namna gani?
Yes, sasa mimi mchungaji nataka kukuona ndio hii maneno tukae chini tuone tunaweza saidiana. Unajua sasa wewe ni mchungaji, tuweze kukaa chini tuongee na wewe nione kama hii maneno tunaweza yafanya namna gani.
Haleluya. Hapo nimefurahia sasa.
Yes, kwa sababu hii mambo hii naona Rose anakimbiza hii maneno sana sana sana, na hasa hii mtandao haitamsaidia.
Na mke mdogo ako wapi?
Yeye yuko.
Sasa inawezekanaje tena unataka mambo yawe shwari na Rose na bado mke mdogo bado yupo?
Sasa mchungaji, mimi nilikuwa nataka nikuje nione kama tunaweza saidiana mimi na wewe, au kama hutanisaidia nione njia nyingine vile anaweza saidika.
Pasta mwenzangu, uko usaidizi mkubwa sana. Upo?
Hiyo ndio sasa maana unaona yule mwingine ile madharau alinifanyia. Sasa yeye alifanya kunisimamisha kazi. Sasa unajua hii mambo yote naona yeye hata ni kama sioni kama naweza kuwa na story na yeye. Sasa ndio nilikuwa nakutafuta jana niongee na wewe.
Oh, huyo ni Bishop Ngala.
Huyo sasa mimi sitaki maneno yake kwa sababu yeye hakutulia ndio tukae chini tukaweze kuongea. Alichukua hatua ya kunisimamisha kazi mara moja.
Lakini unajua pastor, Biblia inasema yote hutendeka mema kwa wamchao Mungu.
Lakini wamchao Mungu na Mungu naye ni wa utaratibu kwanza.
Hapo umeniridhisha ndugu yangu. Lakini kitu kikubwa ni kwamba unataka mrudiane na mke wako kwa njia iliyo nzuri.
Mimi nilikuwa nataka tuongee kwa sababu mimi nataka haja yangu sana sana ni huyu mdogo. Nione kama wewe unaweza nisaidia aje, maana mimi naona ni kama nataka unishikanisha harusi na yeye.
Eh? Eh?
Mchungaji, hiyo ni mambo nataka niongee na wewe, kama unaweza nisaidia. Kama huwezi nisaidia, utaniona vile utaniweka.
Story na Rose alikuwa anamuitia nini?
Sasa umesema turekebishe mambo na Rose tena na huyu mwingine tena umemleta ndani.
Sasa unajua huyu mimi ninampea nafasi kwanza yeye aendelee kuzunguka, kwa sababu amezunguka sana na vyombo ya habari. Mimi sioni kama hii ndio mtu hufanya makosa, lakini si tabia kama ile kuifanya ndio haikunifurahisha sana mimi.
Unaongelea nini?
Okay, sasa unataka tukutane lini?
Mchungaji, mimi nataka tukutane kesho tukaweze kuongea.
Kesho.
Yes.
Vema kabisa. Hii kesho nitakuwepo. Kuanzia saa ngapi hivi?
Wacha iwe ikiwa masaa ya mchana mchana hivi kuanzia saa 8 kuelekea hapo juu.
Hapo nitakuwa nimekamilisha ibada.
Inaweza kuwa vizuri. Ya, utakuwa umemaliza ibada. Ya, sasa na mchungaji na mimi niombee na Daniela, ndio sasa tuone hii maneno tunasukuma hii gurudumu ya maisha namna gani.
Sasa hayo maombi ni mazito ndugu yangu vile unasema.
Maana si hata Daniela ni binadamu.
Lakini we njoo basi tuongee kesho. Njoo basi tuongee kesho.
Haya, niombee mchungaji, lakini yule mchungaji, yule bishop mimi sitaki maneno yake kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nataraji tuwaite hao wote wawili, bishop pamoja na yule kijana yule, tuwaite wote.
Huyo bishop alinichukua mbio ingine ile ya kwamba mimi naona ni kama lile roho yangu ilikuwa kwake, ni kama roho yangu imehama kwake kabisa.
Lakini baada yeye amebaki kuwa bishop wako.
Lakini ile mambo alinifanyia mimi sijaona kama roho yangu iko karibu na yeye. So that is why nimekukimbilia wewe nione kama naweza pata usaidizi kwako.
Okay, basi nitampigia simu Director J nimwambie ka akuje.
Yeah. Mchungaji. Tena kuna mchungaji mwingine anaitwa Director J.
Asi ni huyo kijana tu huyo, si mwingine huyo. Huyo wa makamera huyo.
Tena unamuita aende wapi?
Lakini unajua kwa vitu vyote huyu kijana ndiye amesaidia nyumba yako sana. Amekusaidia sana wewe.
Sasa angekuwa anasaidia mambo ingine ingekuwa inapeperushwa tu hivi hivi hivi.
Basi we njoo kesho tuongee.
Yes, kwa sababu mimi nakuheshimu mchungaji. Wacha nikuje kesho ndio tukaweze kuongea tuone kama hii mambo nataka inaweza kuwa vile nataka mimi.
Alafu naomba fefa kama unaweza kuja na watoto.
Yes. Watoto.
Ni wasalimu tu, mimi waje ni wasalimu wacheze na wangu hapa nje masaa yaishe.
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wacha tuone kesho alafu tutaongea hiyo mengine tena.
Na wako kwa nyumba sahi ama wameenda ku mahali pengine?
Mchungaji, hiyo swali unaweza wacha tu nikuambie, nikuongeleshe kesho tu, inaweza kuwa vizuri.
Okay, sasa basi.
Maana saa hii siwezi nikakujibu vile naona naye masaa imeenda at least.
Nimefurahia sana kuongea nawe ndugu yangu.
Hata mimi nimefurahia, wewe ni mchungaji wangu. Asante, shukrani.
Asante sana.
Haya, asante kabisa.
Karibu sana.
Haya.
Ngoja isimike kabisa. Kweli. Huyu jamaa hata watoto wako kwake kweli?
Hakuna. Okay.
Watoto kwani?
According to what I know, Rose ndo ako na watoto.
Rose ndiye ako na watoto.
Oh. Kwa hivyo pale ulipomwambia njoo na watoto akakuwa anatosha.
Amechanganyikiwa.
Sasa wakati aliongea na wewe alikwambia anataka aongee kuhusu Daniela ama ilikuwa kuhusu?
Mambo ya Daniela hayakutamkwa. Hata wakati nilimuongelesha mambo ya Daniela, we sasa mke wako je? Akaniambia mchungaji, acha tu, nataka tu nikuone. Naona ni kama anapoteza dira. Sasa nikajua kama anapoteza dira, basi nani anaipoteza? Si ni huyo mke wake huyo. Sasa unaona ni kigeugeu. Lakini hata kama ni kigeugeu, atarudi laini.
Hapana, atarudi laini. Kuna dalili.
Dalili zipo.
Kuna dalili. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja pale kwa Biblia ambaye alifanya jambo. Ukisoma kitabu cha Yakobo 5:17 na 18 inasema naye Eliya akaamrisha kusiwe na mvua miaka 3 na nusu. Ukiteremka hapo 18 anasema naye Eliya akaomba kwa nguvu. The Bible says he prayed earnestly mpaka mvua ikanyesha. Lakini ukisoma huku First Samuel, ukisoma hiyo historia ya Eliya ni kwamba alienda na mtumishi wa Mungu baada ya Ahabu, akamwambia enda nyumbani kuna mvua nyingi.
Kuna mvua nyingi inakuja.
Alipokuwa katika ule mlima Karmel akasema kuna, lakini pia inasema kwamba aliomba akaenda kuna kiganja, kashindwa mtumishi sasa.
Kutoka kwa bahari kama kamkono ka mtu hivi.
Kwa hivyo hii ni kiganja hii.
Kabisa.
Anakuja Pastor Ezekiel anakuja, wewe ongea naye, ongea naye,
Anakuja. Sasa kesho usiwe mbali.
Mimi najua mimi na yeye ni maji na mafuta.
ongea naye.
Lakini si
Kitu mzuri ni wewe. Wewe try your best kumuinterview, kumsikiza kitu anatoa kwa moyo. Unajua at least ana open up kwako. Kitu nimerealize.
Si unaona hata amekataa mimi sasa. Na mimi ndio nimemlea.
Wewe ulikuwa mkali.
Wewe ndio umemlea tena.
Wakati ulipata pale anahubiri mavazi ndogo ndogo ulikatalia maneno.
Sasa hiyo ndio ilimtatiza hiyo.
Noma sana. Sasa ningetaka sana kutoka kwako. At the end of the day, najua kama kweli kuna kitu kibaya kimeingilia Bwana Ezekiel, si mazoea yake. Wakati atatoka kwa hiyo ndoto, ataamka kwa hiyo usingizi, atajua nilikuwa nafanya kazi yangu.
Kweli.
Na kwa hivyo hiyo hatutakuwa na uadui tena. Lakini saa hizi juu wewe mko free na yeye, mnaelewana at least. Try umweke close. Vile tu mnasema mnamuombea.
Hata mimi ndani yangu pia nikipiga sala yangu huwa naomba. Kwa hivyo tafadhali mweke tu karibu, muulize swali baada ya swali nyingine, muulize kama kweli kabisa anataka Rose. Wakae chini uone vile watafanya. Sijui Rose mwenyewe kama atataka. Mimi sina kipawa ya kuambia mtu rudia huyu ama fanya hivi.
Wacha nisome hapa pale nilikuwa ninasema. Sikia Biblia inavyosema, Yakobo 5:17 na 18. James chapter 5 verse 17 and 18. Wacha nisome kwa Kiswahili, nasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Amen.
Si unaona sasa?
Amen.
Kwa hivyo akiongea naye atarudi. Kuna dalili.
Atarudi.
Reason ya kuomba mvua isinyeshe ilikuwa gani?
Ilikuwa ni dhambi ilitendeka na mfalme Ahabu.
Oh, ile.
Na akaenda kusema tutamwabudu Mungu wa Baal ama Mungu wa kweli.
Baal.
Yeah.
Sasa akasema hakutanyesha mvua mpaka nitakaposema. Na akaenda.
Kwa jina langu.
Manake Ahab alikuwa ameoa mke anaitwa Jezebel ambaye alikuwa amekuja na miungu
Miungu yao.
Miungu yake.
yake kwa Israeli na wakaharibu ile kanuni ya vile.
Nimekumbuka.
Tusiende sana, tunaweza anza kuhubiri alafu seme na kina nani watakuokoka hapa.
Ezekiel hayuko bwana.
Ezekiel hayupo.
So,
Lakini Ezekiel bado ameokoka.
Ameokoka, ni mtumishi wa Mungu.
Wokovu tuliushindania mara moja. Hatuokoki mara mbili mara tatu.
Ni mtumishi wa Mungu.
Ni backsliding inakuwa hapo, inakuwepo.
ile vita yule jamaa amenipiga mimi.
Lakini sasa unajua alikujengea jina. Kitu cha kwanza alikujengea jina ya kwamba wewe ukiamua kufanya kazi yako, kwanza wewe umetuonyesha njia nzuri ya kwamba hata kuwe kubaya umejitolea kwenda pale.
Eh?
Unaona kama waandishi wa habari hawa, ma reporters, unasikia ameingia mpaka kwa Boko Haram pale ndani kabisa, anaenda kuwahoji.
Yeah. Kabisa.
Sasa hawaendangi hivi na hivi, wanakuanga na courage.
The courage.
Sasa ile courage ambayo uliibeba, si sometimes kama si wachungaji hatungeibeba.
Yeah, kabisa.
Ingekuwa ngumu sana. Niangushe vile uliangusha pale, alafu utarajie tena nisimame hapo nianze kufanya hivyo. Sometimes inatuingizanga hofu kidogo. But we thank you for what you are doing.
Thank you. Mimi pia na appreciate sana kwa vile mnajitolea muda wote.
Most welcome.
Tusaidiane kurudisha ili boma pamoja. Asante sana. Nafikiri hatutaongea zaidi. Tutawekea kikomo hapo. Sijui kama kuna mtu nimemfungia nje.
Mimi langu ni lile kesho. Amesema masaa ya mchana mchana tu hivi, masaa 8 hivi.
Sana.
Jamani usiwe mbali. Ya, usiwe mbali.
Mimi siwezi kuwa. Yeah.
Bishop ukipata nafasi njoo.
Nikipata nafasi.
Njoo. Njoo hata kama hutakuwa karibu, njoo mweke hata kamera za fiche.
Immediately.
Yaani kamera fiche ni njia moja unakaa tu karibu karibu tu hivi. Ndio jambo likitokea unajua mahali tumeelekea, nini tumefanya.
Okay.
Najua anaweza kuja nikamconvince akasema okay, nimetoa hiyo roho mbaya nilikuwa nimebeba na mchungaji nayo.
Ni kweli.
Mambo yakawa shwari tena.
Ni kweli. Nitajaribu.
Karibu sana.
Naamini nitakuja. Labda la kumalizia ni kwamba tusichoke, tumuombee, tuendelee kumwombea. Kuna dalili nzuri. Na huyu ni mtumishi wa Mungu.
Nzuri sana.
Na unajua mapito ni mengi. Kwa hivyo atakuja kwa laini tu. Na unajua inakuwa fundisho hata kwa wengine. Saa hii ni nyakati za mwisho. Yesu yuko karibu kukuja kuchukua kanisa.
Kurudi.
Sasa jamii nyingi zinapigwa, hasa za watumishi wa Mungu, wachungaji. Na anajua shetani akipata mchungaji kondoo zitafanyika. Kwa hiyo ni mara moja. Kwa hivyo ni tuombe sana, na imekuwa vizuri kupitia kwako, kumekuwa na fundisho. Kuna akina Ezekiel wengi ambao labda hawakupitia lakini wamesoma, na kuna akina Rose wengi ambao watarudia bwana zao, kwa sababu ni shetani. Yule wa kulaumiwa ni shetani, si Ezekiel wala si Rose. Na ni vizuri nyumba iwe pamoja na kanisa liwe pamoja.
Amen.
Sina mengi ya kusema. Asante sana kwa na mchungaji.
Amen.
Nashukuru sana. Sa respect.
Karibu sana. Nimefurahia sana.
Asante.
Asante.
Thank you guys for everything. I guess you've got the message.
Tomorrow expecting Mr. Ezekiel mwenyewe. Let's see venye kutaenda. Only God knows kila kitu venye kitaenda. So we got nothing else to say, only to appreciate for everything. One Kenya, one love.